Naitwa Johannes, nawapenda sana. Leo karibu kwenye darasa, na leo tunaenda kuangalia ishara nne kwamba ex wako anataka uwe na wivu juu yake. Yaani ina maana hichi kitendo anachokifanya ni kukutengenezea wivu tu na si kitu kingine. Na wivu huo umebeba dhana mbili, aidha kwamba anataka umkumbuke, ina maana yeye amekumisi, au anataka alipize kisasi juu yako. Unajua kwamba kama unavyojua unapoachana na mpenzi wako inategemea mmeachana kwa namna gani. Inawezekana mliumizana sana au mlitendeana vitendo vibaya ambavyo vilikuja kuvunja yale mahusiano. Sasa mwingine anaweza atumie hiyo njia kama kukuumiza na kukulipiza kisasi, lakini mwingine anakuwa bado anakuhitaji, ila anakutengenezea ule uhitaji wa hali na mali ili umtafute na urudiane naye. Sasa vitendo hivi vinne ni vitendo ambavyo vinaonesha kwamba huyu ex wako anatengeneza wivu juu yako. Kitendo cha kwanza, nashangaa anamleta boyfriend wake mpya au girlfriend wake mpya sehemu anapojua kwamba hakika pale utakuwepo. Unashangaa labda ni njia ya kuelekea kwako, au ni sehemu ya public, au ni sehemu ambayo yani anajua fika, au mlikuwa mna date, au mlikuwa mnatoka out, au mlikuwa mnapenda kupita pale, au kama ni kazini au maeneo tu ya karibu na nyumbani kwako, atapita na boyfriend wako au na girlfriend yako kwa ajili tu ya kukuoneshea ili akutengenezee wivu. Lakini kitendo cha pili, unashangaa kwamba ex wako ana act in the character that is different from his normal or her normal situation. Kwamba unashangaa ni ex wako ana act au anafanya tukio la tofauti kabisa na jinsi ulivyomzoea. Inawezekana umeishi naye kwa muda mrefu, ex wako hajawahi kufanya kitendo hicho, lakini unashangaa anakifanya kwa mara ya kwanza. Let's say anaposti picha akiwa na ex wake mtandaoni na hajawahi kuposti hata siku moja, au tangu wewe uingie naye kwenye mahusiano hajawahi kuposti picha yoyote au kuposti. Au unashangaa ana date public, ana date na mtu, labda anatoka na mtu kimapenzi ambaye publicly, na hicho kitu hajawahi kukifanya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo zinakuwa ni sudden change, ni mabadiliko ya haraka na ya ghafla, ambayo sasa nyuma ya hayo mabadiliko ya ghafla anakuwa anakutengenezea wivu na uhitaji kwake. Lakini kitendo cha tatu au ishara ya tatu ambayo anataka kutengenezea wivu, unashangaa anatamka kitu kitakachokuumiza au kitakachokufanya uone wivu juu yake. Mfano, unaweza ushangae anakusimulia juu ya wachumba wake alionao, umchagulie yupi ni bora zaidi ya. Ni mtu ambaye mlikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini bado anakuuliza ushauri, hivi kati ya huyu mpenzi huyu na huyu, hebu unaona ni yupi bora? Sasa anakufanya wewe kama mtu ambaye umchagulie mpenzi. Au muda mwingine anaongea kitu cha kutaka kukuumiza, labda ametoka na mtu fulani, au amefanya tendo la ndoa na mtu fulani, au mtu fulani ameenda kutoa posa. Yaani vitu ambavyo anatengeneza hali fulani ya kukuumiza na kukutengenezea wivu wa hali ya juu kwake. Lakini kitu cha nne ambacho ex wako atakifanya kama anataka uwe na wivu juu yake, unashangaa muda mwingine unashangaa yani analazimisha kuonekana mwenye furaha na muonekano bora. Yani anafanya mabadiliko ya ghafla, labda kama ni nguo, ni kwenye kazi, kwenye biashara, au ni kwenye chochote kile anachokifanya kwenye maisha, au mtindo wa nywele, au nguo anazozifaa, au massage anayofanya, au nywele alizozisuka. Anafanya mabadiliko ambayo yani lazima utanotice kitu kwamba huyu mtu kweli yani kama amelazimika kufake. Na akiwa na fake unashangaa labda atakuwa mwenye furaha, hata kama kitu ambacho alikuwa anaumia, lakini atalazimika kuonesha furaha. Utashangaa labda anatoka na marafiki, anapost tena, na ni kitu ambacho alikuwa muda mwingine hajazoea. Au unashangaa anatengeneza mazingira, akipita karibuni yako anacheka na watu wengine, anafurahi, anahangaika na wapenzi na mtu mwingine, anacheka, yani anaonesha ile furaha, kumbe ndani ya moyo wake anaumia, ila anafeki mazingira ya kukutengenezea wivu ili umuone ni mtu ambaye amesha move on, ameshasahau yale maumivu na anaendelea na maisha yake vizuri, lakini kihalisia ni mtu bado anakupenda. Kwa ukiona ishara hizi, ndio maana nataka nikwambie, ninapokuwa na wakochi watu mbinu za kuwarudisha ex wako, unachotakiwa pale ukimwona vile, wala usihangaike wala usiteseke, wala usiumie, wala usionyeshe kustaajabu. Unachotakiwa ni kuishi nomo, kuona nomo na kuona kila kitu ni cha kawaida sana. Ukiwa ni wa hivyo, ina maana ataanza kutafakari, ina maana mtu huyu, ina maana hajaguswa, mtu huyu hajachanganyikiwa juu ya hichi, mtu huyu hajaumia juu ya hichi. Kwa hiyo utafikia hatua anaona kama anachokifanya yeye mwenyewe anazidi kujiumiza, ataacha na ataanza kupambana sasa kwa njia sahihi ya kukurudisha kwenye maisha yake. Mimi naitwa Kocha Johaness John. Inawezekana una kiu kubwa na unahitaji sana ex wako na unamhitaji kwa udi na uvumba. Usisahau kututafuta. Namba zetu zimetoka, zipo kila mahali, vitabu vyetu vya jinsi ya kumrudisha ex wako na kumtengenezea wivu ex wako na kumfanya yule mtu ambaye alikuwa anataka aondoke sasa aseme a, mimi nimeahirisha, nitakaa na wewe. Vitabu hivi viko sokoni, usisahau kututafuta. WhatsApp namba tumeshaitoa pale kwenye profile pale mwanzoni kabisa. Unatutafuta, tunakuhudumia na maisha yako yanazidi kuwa ya thamani sana hapa duniani, na unapata kitu roho inapenda kuliko kuishi maisha ya maumivu na yasiyo na furaha hapa duniani. Tumeamua uwe ni mtu mwenye furaha na amani hapa duniani. Naitwa Kocha Johaness John. I love you. See you on the next lesson.